Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi ametangaza kushtakiwa kwa Naibu Rais Rigathi Gachagua na hivyo kurasimisha kuondolewa ofisini kwa kiongozi huyo wa pili nchini humo. Toleo la gazeti la serikali la Oktoba 17 mwaka huu 2024 linaloelezea kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua lilichapishwa na kusambazwa jana usiku mara baada ya Seneti kuidhinisha hoja ya kumtimua Gachagua. Katika gazeti hilo, Spika wa Seneti aliorodhesha misingi mitano kati ya 11 ambayo Seneti iliipigia kura kumtaka Bwana Gachagua ang'olewe madarakani. Kufuatia kuondolewa kwa Gachagua, Rais wa Kenya William Ruto anatarajia kuteua atakayechukua wadhifa wake na kuwasilisha jina hilo kwa bunge la kitaifa ili kuidhinishwa. Wakati hayo yakiendelea, naibu rais huyo Rigathi Gachagua yuko katika hali nzuri baada ya kulazwa katika hospitali ya Karen Alhamisi alasiri wakati bunge la Seneti lilipokuwa likisikiliza kesi ya kumng'oa madarakani. Akihutubia wanahabari nje ya hospitali ya Karen, Dane Gikonyo, mkuu wa magonjwa ya moyo, aliripoti kuwa Gachagua alilazwa mwendo wa saa 3 usiku baada ya kupata maumivu makali ya kifua. Naibu rais alilazwa hapa, aliingia saa 3 hivi. Aliingia akiwa na maumivu makali ya kifua. Anafanyiwa uchunguzi mbalimbali, vipimo vya damu, ECG, mambo yote tunayofanya ili kujua kama kuna hatari yoyote, alisema Daktari Gikonyo Alhamisi jioni, na kuongeza kuwa kwa sasa yuko imara, maumivu yanapungua, msukosuko wa damu uko sawa na bado tunaendelea na uchunguzi. Daktari Gikonyo alibainisha kuwa Gachagua atahitaji ufuatiliaji wa karibu kwa saa 48 hadi 72 ili kuhakikisha usalama wake. Tunalazimika kumweka ndani kwa takribani masaa 48 hadi 72 ili kuhakikisha kuwa yuko salama, alisema. Naibu rais aliugua muda mchache tu kabla ya kujibu mashahidi katika kesi yake ya kuondolewa madarakani katika Seneti. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.